Unapaswa kuwa na nidhamu mahali popote ulipo. Vumilia mateso, fanya kazi ya mwalimu wa habari njema na tekeleza wajibu wako kama mtumishi wa Mungu. Tarehe 7 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Wilbrod Askofu. Wilbrod alizaliwa nchini Uingereza mnamo mwaka 658. Akiwa na umri wa miaka 7, wazazi wake walimpeleka shuleni katika monasteri ya Benediktini ya Ripon karibu na York ili asome. Baada ya kumaliza masomo yake, aliingia utawani na kwa uongozi wa walezi wake alipiga hatua katika maarifa ya dini na jamii. Akiwa na umri wa miaka 20 alikwenda Ireland na kukaa kule kwa miaka 12 chini ya uongozi wa Mtakatifu Egbert, ambaye aliwatuma yeye na watawa wenzake 11 kwenda Frisia kuinjilisha. Alipokuwa na umri wa miaka 30 alipadrishwa, akavuka bahari kwenda kuhubiri Injili kwa watu wa Uholanzi. Wilbrod alitembelea Roma mwaka 692 na akapokea kibali rasmi cha kufanya utume wa kimisionari. Alijaliwa kuwaongoa watu wengi wakawa Wakristo katika dini ya Kikatoliki. Akajenga kanisa mjini Utrecht. Baadaye alisafiri Roma mara ya pili na huko alipewa daraja la uaskofu na Papa. Akarudi Utrecht ambako alijenga kanisa. Baadaye mwaka 698 akaanzisha monasteri kule Villa Echternach ambayo ilikuwa makao makuu na kitovu cha utendaji wa shughuli zake za kitume. Toka hapo akaelekea kaskazini kueneza Injili mkoani Friesland, Uholanzi. Akaenda kaskazini zaidi ili kuhubiri nchini Denmark, lakini hakufanikiwa. Katika safari yake ya kurudi toka nchi hiyo, dhoruba ilimchukua ikampeperusha hadi kisiwa cha Helgoland. Wakazi wa kisiwa hiki waliamini kuwa ni mahali patakatifu. Kwa hiyo walipaswa kulinda ukimya kila walipokula, kunywa maji ya chemchemu au kuchinja mnyama. Ili kuwasadikisha watu kwamba maoni yao yalikuwa potofu, Wilbrod alibatiza watu watatu kwenye chemchemu hiyo na akachinja ng'ombe kwa ajili ya sikukuu na kuzungumza kwa sauti. Wale wakazi walifikiri kuwa Wilbrod na wenzake watakuwa vichaa au kufa. Baada ya kuona hawapatwi na hayo, walikasirika sana na kujiuliza kama miungu yao haikuwa na nguvu tena. Lakini baadhi yao walisema miungu yao ilikuwa na uvumilivu mwingi sana. Mfalme aliposikia habari za matukio hayo, akaamuru misionari mmoja auawe. Basi mmoja wao aliuawa. Wilbrod alitoka katika kisiwa cha Helgoland akarudi Uholanzi, akateremkia kisiwa cha Walcheren. Kule upendo na uvumilivu wake uliwavuta wengi kwenye dini ya Kikristo. Wilbrod alivunja sanamu walioiabudu wenyeji wa kule kama mungu wao. Kuhani wao alichukia na kujaribu kumuua, lakini Wilbrod alitoroka akarudi salama Utrecht. Dini ya Kikristo ilienea taratibu katika sehemu nyingi za Uholanzi. Mwenendo wa wenyeji wa mkoa wa Friesland, ambao wakati ule walikuwa bado wakali na wakorofi, ulibadilika polepole. Mnamo mwaka 716 Radbod alivamia Frisia, akaharibu makanisa na kujenga mahekalu kwa miungu. Wilbrod alikimbia, lakini baada ya kifo cha Radbod mwaka 719 alirudi tena Frisia na kwa msaada wa Mtakatifu Boniface alifanikiwa kujenga tena makanisa yaliyoharibiwa na kuwaongoa watu wengi wa Frisia.
Mtakatifu Wilbrod alifariki dunia tarehe 7 mwezi Novemba mwaka 739 na akazikwa katika monasteri yake kule Echternach. Alikufa akiwa na umri wa miaka 81. Ee Mtakatifu Wilbrod Askofu, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.